Lakini hadi msimu unaisha Simba bingwa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kikosi cha Fadlu Davis, farasi wa vita, namna ambavyo kinaendelea, Simba na asilimia ngapi za ubingwa na Young Africans?
Singano, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuniuliza bingwa kabla hata ligi haijaanza hata mechi moja, nikakujibu Simba ndo bingwa msimu huu.
Simba Kama Simba anapoteza mbele ya Young Africans,
Ndo bingwa msimu huu. Inakuwa Young Africans kampita Simba alama 2. Ana mechi dhidi ya Azam FC, hatoboi Yanga mbele ya Azam FC tena Chamazi pale pale. Young Africans ana mechi dhidi ya Tabora United, obvious anamfuata kule. Ni mechi ambayo wakisema wasimame Tabora kama yeye na Yanga ambaye kajipata yeye kama yeye, Yanga anaenda kushinda ile mechi, lakini naamini mechi hiyo hatocheza Tabora peke yake, kuna watu nyuma yake. Yanga atakuwa anacheza na timu mbili au tatu kwenye ile mechi dhidi ya Tabora United, ndio maana inaongeza ugumu wa mechi hiyo. Usishangae kuona kamati ya ufundi ya timu nyingine ikienda kuisaidia kamati ya ufundi ya Tabora United kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Ni kawaida hiyo kwenye ligi.
Sawa Farasi, ili ndo duru la mwisho, duru la lala salama. Tunaweza tukashuhudia vimbwanga vingi sana vikitokea ndani ya michezo hii ambayo imebaki. Maana Ally Kamwe ameandika kwamba huenda mechi za Simba zifanyiwe utafiti ama ziangaliziwe kwa utafiti sana, kwamba hata mamlaka nayo pia iingilie kati mechi za Simba, na akasema kwamba vituo vyote vya redio leo hii ilikuwa inazungumzia mechi ya Simba, na mechi ya Simba ilikuwa inazungumziwa kwa mabaya sana, kwamba kuna mabaya mengi sana marefali yanatokea kwenye mechi ya Simba. Hili duru tunaweza tukashuhudia vimbwanga vingi sana.
Bwana, vimbwanga vipo, tunaweza tukashuhudia vimbwanga vingi. Naungana na kauli ya Ally Kamwe. Naungana na kauli ya Ally Kamwe kwamba Simba kwenye mechi zao kama amedai wahusika wachunguze, naungana naye.
Ally Kamwe farasi,
Naungana naye kwa 100% kabisa. Mechi za Simba wahusika waweze kuzifuatilia kwa 100% kila mechi wanayocheza, lakini wasiishie kwa Simba. Hao hao watakaofuatilia mechi za Simba wafuatilie mechi za Young Africans, watagundua mambo mengi sana yanayotia aibu. Hao hao wafuatiliaji wafuatilie hadi mechi za hawa mabwana hawa Singida Black Stars. Wale ndo wana vihoja vingi ambavyo haviendani na kanuni za mpira, ila wanazifanya ili waweze kupata matokeo. Vile vile wafuatilie na Azam FC, licha ya kwamba hata Azam wakisahau kuifuatilia sio kesi, si wadai.
Ally Kamwe amebezi kwa Simba, farasi wa vita,
Amebezi kwa Simba kwa sababu yeye Simba ni mpinzani wake. Ukimuuliza Ahmed Ally atakwambia Yanga achunguzwe. Ukimuuliza Masanza huenda akaungana na hizo kauli au asiungane nao kwa sababu yeye huwa ni kama mtoto wa pembeni hivi. Lakini hawa wawili lazima watambiana, huyu achunguzwe, huyu achunguzwe. Sasa turudi kwa sisi watu wa mpira, mimi na wewe Singano, tukiangalia mechi za Yanga, unadhani hastahili kuchunguzwa kwenye kila matokeo anayoyapata?
inastahili kuchunguzwa.
Simba vile vile anastahili kuchunguzwa, si ndivyo? Yes, kwa maana yake tusubiri kuona. Ligi yetu bwana ina harufu ya vitu vichafu kwenye michezo.
Ligi yetu farasi wa vita.
Ina harufu ya vitu vichafu kwenye michezo. Huwezi kushangaa na tuna bezi tu kwa Simba na Yanga kwa sababu wanataka ubingwa labda. Lakini unaweza ukastaajabu unapokutana na story ya mechi ambayo kama ya Pamba Jiji ambayo inapambana tu kwenye level ya kati na yenyewe inafanya vitu kama hivyo kwenye timu pinzani. Kuna kesi ilikuja, kuna wachezaji wa timu fulani walicheza na Pamba Jiji. Wale wachezaji waliondolewa kisa tu Pamba Jiji alishinda na wale wachezaji wakatajwa wamecheza kwenye kiwango kidogo. Kwenye kuchimba chimba wakaambiwa kuna pesa walipewa, si ndivyo? Wale wachezaji wakaanza kumara akafukuzwa kwenye timu, mara ukarudishwa alikokuwa. Kwa maana yake ni nini? Ligi yetu sio Simba na Yanga tu ambao wanatumia mbinu mbadala kupata matokeo. Kumbe hata hizi klabu za chini zinatumia mbinu mbadala. Huenda Ken Gold asingekuwa nafasi ya chini. Kama mpira ungekuwa fair, huenda Ken Gold angekuwa hata top 4 kwa sababu yeye anacheza mpira fair. Huenda hadi sasa hivi kileleni angekuwa ni Fountain Gate FC, kati ya timu ambazo ukiniuliza mimi na uhakika ni safi, hazina bajeti ya waamuzi, hazina bajeti ya waganga, naamini ni Fountain Gate. Niko radhi kabisa, hata pepo nisiione kama nasema uongo, lakini ninaamini kati ya timu ambayo haina bajeti ya waganga, haina bajeti ya waamuzi kwenye ligi yetu ya Tanzania ligi kuu ya Tanzania bara, nao iamini mimi ni Fountain Gate. Hizi nyingine zote siamini kama hazina hizo bajeti.
Ally Kamwe kwa namna alivyoongea inadhihirisha kwamba mambo yamezidi kunoga. Mbio za ubingwa ni ngumu sana farasi.
Mbio za ubingwa kwa Young Africans kwangu ukiniuliza nitatoa maoni, lakini hitimisho ni kwamba msimu huu Young Africans anaondoka bila kikombe chochote.
Msimu huu Young Africans farasi wa vita.
Anaondoka bila kikombe chochote. Msimu huu ni msimu wa kufeli kwenye miaka 4 ya Young Africans ambayo ya mafanikio. Huu ndio msimu ambao wanaanguka, labda wajiulize msimu ujao. Tayari wameshafeli kwa sababu ishatolewa klabu bingwa, akarudi nyumbani. Tayari ameshafeli, alama ambazo yuko nazo kwenye mechi 16 na nafasi aliyokuwa nayo ni tofauti na msimu uliopita. Akiwa na mechi 16 Young Africans kwenye msimu uliopita alikuwa na alama zaidi ya hizi alizonazo. Alikuwa kileleni, hakuwa nafasi ya pili. Sasa hivi tunavyozungumza yuko nafasi ya pili, ameanguka. Mbaya zaidi, aliyemzidi ni yule aliyekuwa nafasi ya tatu. Bora angemzidi Azam aliyekuwa mshindani naye nafasi ya pili. Anazidiwa na timu ambayo iko nafasi ya tatu. Hata Azam mwenyewe anatia aibu. Wakae chini Yanga sambamba na Azam wajiulize, wao walitawala sana msimu uliopita, inakuwaje mtu aliyekuwa nafasi ya tatu tena kuna wakati alikuwa anashinda kwa magoli ya kusimuliana mpaka uelezewe ndo naamini kama goli lilikuwa ni goli, anakuwa leo kileleni? Amefanya marekebisho gani bora? Wao wameduaa, wakae chini wajiulize. Lakini kama Simba anaenda kuchukua ubingwa kweli kwa kile ambacho nakiona, ni aibu kwa Young Africans, timu ambayo inajijenga ndo kwanza 54% katika kujenga timu, inaenda kuwa bingwa ligi kuu, wewe ambao ulishajipata. Hii ni aibu hii.
Farasi, tukiwa tunamalizia mjadala wetu, tufunge mjadala. Kuna mjadala hivi sasa Musa Kamara pamoja na Djigui Diarra, kinachoendelea ni wazi Kamara akampiku Djigui Diarra, na vipi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa na Elie Mpanzu, performance ambayo anaonyesha? Tuanze na ile ya Diarra na Kamara.
Kama bodi ya ligi na kamati ambao wanatoa tuzo waiandae tuzo tena, itapendeza zaidi kwa sababu atakuwa ameshajua mapema. Mimi naamini golikipa bora wa msimu wa mwaka 2024-25 ni Kamara, unajua eh? Kamara ndo mcheza bosi wangu kapita kanichanganya, boy HR wangu huyu rafiki yangu, afu ndo rafiki yangu Swaiba. Umenitoa kwenye reli, yani mimi nikikuona tunatoka kwenye reli. Hi boss. Hi boss. Tuendelee sawa. Singano, kama bodi ya ligi na kamati ya tuzo ambayo huwa inatoa tuzo, kama inaweza hata sasa hivi tuzo ya Kamara waiandae kabisa, wakimtaja kama golikipa bora wa msimu wa mwaka 2024-25. Kwa nini? Sasa hivi ukimwangalia ana clean sheet za kutosha. Amebakiza clean sheet chache sana kufikia clean sheet 16 ambazo msimu uliopita golikipa bora tulimpata kwa maana ya Matampi, sio? Maana yake kwenye hizo mechi 14 za Simba zilizobaki huwezi kuniambia atakosa clean sheet 5 Simba. Kamara anaenda kuvuka ile kwamba rekodi ya msimu uliopita golikipa bora alikuwa na clean sheet ngapi? Huenda Kamara akawa na sehemu ya kujificha na akatajwa kama golikipa bora wa muda wote wa kigeni kwa kufika Tanzania.
Huenda farasi wa vita ni kama umeniacha njia panda, sijakuelewa.
Tuiweke sawa. Kamara ana nafasi imebakia ndogo sana, ana ngazi mbili kama sio tatu za kuzipanda kuweka historia Tanzania katika magolikipa wote wa kigeni waliowahi kuja, yeye ndio bora. Kwa nini? Kwa sababu ya clean sheet atakazokuwa amezifikia hazitofikiwa ama hazikuwahi kufikiwa na golikipa yoyote. Kama niko sahihi, golikipa ambaye ameshawahi kuwa na clean sheet nyingi tangu ligi ianzishwe ni sasa watu wasije na hoja ya zamani, sijui wazee walikuwa na daka sana. Kina Mohamed huko tunawaheshimu, lakini kumbukumbu takwimu hatuna. Kwa hiyo tuishi kwa Aishi Manula ndio ambaye amekuwa na clean sheet nadhani zilikuwa 18 kwenye msimu mmoja. Sasa hivi kwa clean sheet alizonazo Kamara na idadi ya mechi zilizobaki anavuka zaidi ya clean sheet 20. Huyu golikipa anakuwa na clean sheet 20 kwenye msimu. Kwa nini asiwe golikipa wa kihistoria kuwahi kucheza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara? Djigui Diarra amekuwa golikipa kwenye misimu mitatu hii ya Young Africans, amekuwa bora sana, lakini hakuwahi kufikia clean sheet zaidi ya 20 kwenye msimu mmoja.
Unachokimaanisha farasi, Kamara ni bora kuliko Djigui Diarra?
Kama itatimia hivi, Kamara ni bora kuliko Djigui Diarra. Haya mengine ni masuala tu ya mechi na tumemuona kwa muda mrefu Djigui Diarra. Sasa ili kujua nani ni bora, tuanze kuhesabu msimu wa kwanza, wa pili hadi wa tatu wa Kamara kama atakuwa Simba, tulinganishe na misimu mitatu ya Djigui Diarra, ndiko ambako tutajua ni bora. Lakini kwenye huu msimu wa kwanza tu wa Kamara unaonesha kwamba yeye ni bora kuliko Djigui Diarra kwa sababu ya idadi ya clean sheet ambazo huenda akazifikia, hazije kufikiwa na golikipa yoyote tangu nchi iumbwe.
Farasi, tumalizie na swali la mwisho. Namna ya uchezaji wa Elie Mpanzu, ameonyesha performance bora sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Anaenda kucheza na Young Africans, machachali yake, namna ambavyo anacheza Elie Mpanzu kuwapunguza wachezaji. Elie Mpanzu anaenda kuwa na effect gani kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo?
Kati ya usajili bora ambao Simba wamewahi kuufanya ukiachilia mbali usajili wa Lou Mixon, Konde Boy, ukiachilia usajili wa Clatous Chota Chama. Tukirudi rudi hapo wa kigeni mwingine ambaye tunaweza tukamweka kwenye hiki chungu simuoni kama nitakuwa labda sasa kina Emmanuel Okwi, sio?
Amisi Tambwe, namuona Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anaweza akatengeneza daraja la peke yake kabisa. Elie Mpanzu anatufundisha ama anatuonesha aina ya wachezaji ambao hatukuwahi kuwaona wakivaa jezi ya Simba kwenye misimu ya hivi karibuni. Hata Louis Miquissone kuna vionjo hana vya ambavyo Elie Mpanzu anavyo. Elie Mpanzu kaka anakupiga tobo hapa, anaiombea pembeni, mpira unaenda, angalia goli ambalo alifunga Ateba dhidi ya Tabora United, sio? Mtu kaitengeneza ni kana kwamba alikuwa hana nia ya kumtengenezea assist Ateba. Ateba ni kierere chake tu kupiga, imegonga posti kamba, lakini Mpanzu alikuwa kashampiga tobo mtu, katangulia mbele, kaiomba kwenye box apewe, akatengeneze goli, huenda lingekuwa goli bora pia la mashindano. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mchezaji anayeweza kuisaidia Simba kutoka kwenye level ambayo tumeiona Simba kwenda kwenye level nyingine. Wachambuzi wengi, wafuatiliaji wengi wa michezo walikuwa wanaizungumzia Simba ni timu ya kawaida kwenye mchezaji mmoja mmoja, ukiwalinganisha na Young Africans, Simba ina wachezaji wachache walio bora. Lakini sasa kuingizo la Elie Mpanzu linaifanya Simba kusema kwamba hata kwa mchezaji mmoja mmoja ukibato na Young Africans huenda wakawa uzani sawa, kwa sababu Elie Mpanzu yule mchezaji ni kama Max wawili. Maana
Elie Mpanzu farasi wa vita ukimchukua unafananisha na Max wa Young Africans wangapi?
wawili Max Nzengeli, naheshimu sana ubora wake, japo vitu anavyoviofa ni tofauti na ambavyo anavyokuofa Elie Mpanzu. Lakini sasa rudi kwenye macho ya nyama, yupi anakufurahisha kumtazama anacheza, ndiko ambako utakuja kugundua Elie Mpanzu ni sawa na Maxi wawili waongezeka, au Maxi mjumlishe na Chasambi ambao wanafanana fanana mitindo, unaweza ukamkuta Elie Mpanzu.
Namna uchezaji wake mechi ya dabi ya Kariakoo, nimekuuliza farasi anaenda kuwa na effect gani namna wachezaji wa Young Africans, ile uchezaji wa Elie Mpanzu, ile gusa achia namna ile.
Ubaya ni kwamba Elie Mpanzu pia namuona sio mchezaji wa dakika 90. Shida ndio inakuja hapo, na kwa sasa si wa dakika 90 kutokana labda na situation ya kutocheza miezi 5 hadi 6 hapa, akitokea AS Vita, dili lake kukwama kule Ubelgiji, amekuja Simba. Huenda tukamuelewa, lakini anaonesha ni kitu kikubwa alichonacho ni tofauti na wachezaji wote pale kwenye wachezaji wa Simba. Sasa kwenye mechi dhidi ya Derby huenda inaongeza ugumu zaidi kwa Young Africans, tena hasa kwa mabeki wake hawa wawili waliopo. Yani ilikuwa kila wakati ukiniuliza, hadi sasa hivi wakati tunaanza mazungumzo umeniuliza kuhusiana na Simba kumfunga Young Africans, nilikuwa naamini Young Africans anashinda hii game. Lakini kadri ukizidi kuniuliza vizuri, muda unavyozidi kusonga mbele, ukiniuliza vizuri, huenda nikafika sare au Simba akashinda kwa sababu ya Elie Mpanzu. Nikikumbuka Yao Jesh huenda akakosekana kwenye hiyo mechi, maana yake fullback ya kulia Kibwana Shomari, either Israel Mwenda. Sidhani kama nitaona wanacheza wawili kama tunavyoona mmoja juu mmoja chini. Mwalimu atakuwa anatuchekesha kwenye hizo mechi.
Jinsi alituchekesha Ramovic.
Alituchekesha na aliwaona ni Kopko, kawaona Kagera Sugar, kawachezesha vile. Kutana na team serious wapangie vile. Wanakufunga nyingi sana. Huwezi ukaingia kwenye mechi serious eti beki Kibwana juu yake acheze Israel Mwenda, hapana. Lazima acheze mmoja. Sasa kati ya hao mabeki wawili Singano, either acheze Israel Mwenda ama acheze Kibwana Shomari. Hakuna beki yoyote ambaye atafurukuta kumweka mfukoni Elie Mpanzu. Wote watagaragazwa.
Mabeki wawili wa Young Africans, farasi wa vita Kibwana Shomari pamoja na Israel Mwenda.
Wote watagaragazwa. Tena ni bora aanze na Kibwana Shomari kuliko Israel Mwenda, atawadanganya. Israel Mwenda fundi sana timu inapoondoka kwenda kushambulia. Sasa kama Israel Mwenda kashaenda kushambulia na timu, Elie Mpanzu yuko huko free. Si kamba hiyo. Lakini ukimwacha Kibwana Shomari, Kibwana Shomari kuna aina ya hivi vitu inabidi tufungue chuo hivi kuwafundisha hata wachezaji namna ya kucheza. Kibwana Shomari ni beki mmoja mgumu mzuri sana, anacheza mithili ya kina Nsajigwa. Sasa wachezaji kama wale unapoamua kuwadimua, wewe usipige breki. Yaani wewe wadimue kwa malengo, litafute boxi. Kibwana akukabi. Lakini Kibwana ukijichanganya tu kwamba nimeenda nimesita nitake kumchekecha, mpira haupati tena. Kibwana. Of course Simba ni bora kwa maana ukitazama Young Africans ilivyocheza dhidi ya Tabora United, ukitazama Azam FC ilivyocheza dhidi ya Tabora United na Simba ilivyocheza dhidi ya Tabora United kwenye hizo mechi, ukitazama Simba obvious anakuwa bora kuliko hawa wengine, lakini kwenye mashindano kwa msimu mzima siamini kama Tabora United amekuwa na ubora wa kuifunga Young Africans. Ilikuwa ni fluke tu ilitokea kwa Young Africans, ni kama upepo ulipita mbaya, ndio maana ikatokea matokeo hayo. Hata Singida Black Stars wangekuwa serious mechi yao dhidi ya Yanga wangeweza kushinda kule kule Zanzibar. Kwa hiyo imeonekana ni kama Tabora mwamba, Azam mwamba kumfunga Yanga, lakini matatizo ya Yanga kwenye wakati ule yangeanza kufua ama wangeanza kushinda timu nyingine hata kabla ya Azam na Tabora na hata Coastal Union mechi ya Arusha. Ni mambo madogo madogo tu alikosa kuyafanya. Tabora wakaja kujua wapi panavuja wakapafanyia kazi. Siamini kama Tabora ana ubora huo kwamba kesho Tabora rudiane na Young Africans popote uwanja wote ule. Siamini kama Tabora United anapata hata sare, hawezi, atafungwa na Young Africans, vile vile na Azam atafungwa. Tabora ina wachezaji wa kawaida, wa kawaida sana, isipokuwa wachezaji ambao wamekutana na upepo wa ushindi, lakini wakapewa na hamasa vile vile kwa vile ambavyo wamekuwa wakijitambua, ndio maana wanaonekana ni wachezaji wazuri. Na ukizingatia hasa kikosi cha kwanza karibia chote cha Tabora ni wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania. Maanake wanajua kabisa hapa Tanzania wamekuja sio kupoteza maisha, wamekuja kutafuta pesa na mazingira pengine wanavyowakea viongozi wa Tabora, wanavyowakea wachezaji wa kigeni wa Tabora ni tofauti wanavyowakea wachezaji wazawa. Siamini kama hata jana mechi ya Tabora ya jana ambayo Singano tukiigusia, hata mwalimu wa Tabora United aliamua mwenyewe game kupoteza kwa Simba kwa sababu unamkosa mchezaji kama Morris Chuku ambaye aliwasumbua Yanga, aliwasumbua Azam. Nani angalau anaweza akaingia kwenye eneo la kiungo akaleta madhara kwa Simba kwa wachezaji ambao wapo wa Tabora United? Mimi naanza na Abdallah Seseme, mchezaji ambaye amecheza ligi kwa muda mrefu sasa, amecheza Kagera Sugar, hajawahi kuwa mbovu Seseme toka aondoke Simba, lakini tu ni kila mchezaji ana riziki yake sehemu. Kwa hiyo Seseme amewekwa tu riziki yake ni timu za kawaida, lakini naamini kwenye mechi kama ya jana mwalimu angemwamini angeweza kuisumbua Simba kuliko mchezaji mgeni ambaye aliingia Mkameruni yule, lakini hakuweza kuwa na ushindani mkubwa, ndio maana Simba akapata magoli haraka haraka kipindi cha kwanza.
Unadhihirisha kwamba Simba kumfunga Tabora na Young Africans kufungwa na Tabora na Azam kufungwa na Tabora haidhihirishi ukubwa wa Simba.
Haidhihirishi ukubwa wa Simba. Angalia hata pointi ambazo amepishana naye, kwamba Simba akampita alama ngapi Yanga, Simba akampita alama ngapi Azam. Utagundua ni gap fulani hivi vidogo, licha kwamba kweli ndo linaamua nani yuko juu, lakini ni gap dogo ambalo muda wowote linaweza likafutika gap hilo. Na ukizingatia Simba bado ana mechi ngumu za kucheza, ana mechi ngumu dhidi ya Young Africans, mechi ambayo hata uniamshe usiku wa manane, mi bado nitaamini Young Africans anaenda kushinda hii mechi. Tena inawezekana nikatumia lugha anashinda kiwepesi kwa sababu ya mawenge na aina ya Simba walionayo pindi ambako atafikia.
Faras, naomba nikukatishe hapo hapo. Tunaelekea kwenye mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa. Fadlu Davids namna kikosi chake Young Africans chini ya Sead Ramovic. Mechi ya dabi ya Kariakoo imekuwa ndo mechi ambayo huenda ikatoa taswira ya nani kubeba ubingwa. Kama Simba anapoteza mchezo huo, basi mbio za ubingwa ndo zitakuwa zimepotea. Lakini kwa nini huioni nafasi ya Simba mbele ya Young Africans?
Sioni ushindi kwa Simba dhidi ya Young Africans kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao wapo kwenye timu zote mbili, lakini achilia mbali ubora tu wa wachezaji na hata rekodi na historia ilivyo. Young Africans akiwa na kiu ya matokeo, akiwa anataka jambo lake, anamfunga Simba kama anavyotaka, na hata Yanga akiwa mbovu wakati fulani amepata matokeo mbele ya Simba, unajua. Kwa hiyo maana yake hii mechi ya tarehe 8 March naamini kabisa ni mechi ngumu kwa Simba kutokana na aina ya game yeye anavyoitaka, kwamba kwanza Simba ndo anataka, ndo ana ugwadu wa ubingwa. Yaani Simba ndo anautaka ubingwa kuliko Young Africans anavyotaka ubingwa. Kwa hiyo ataingia uwanjani pengine akiamini hii ndo mechi ya kwenda kumaliza. Wakati anaenda anawaza hivyo, na Young Africans wanajua huyu ndo kibonde wetu ambaye huwa tunachuma alama tatu. Maana yake wataingia kwa mipango mizuri, na pale ambako Young Africans wameizidi Simba, iwe nje ya uwanja au ndani ya uwanja, naamini Young Africans watatumia kama shabaha ya ushindi kuiadhibu Simba kwenye mchezo huo.
Simba anaingia kama underdog kwa alichokizungumza farasi wa vita kwa Young Africans.
Ni underdog kabisa bila lolote. Ukiangalia head to head za karibuni, Young Africans amenufaika dhidi ya Simba. Ukiangalia kwenye mashindano anaoshindania hiyo mechi ni ligi kuu ya Tanzania bara, bingwa mtetezi ni Young Africans. Sioni sababu yote ya kusema Simba ni atakuwa sio underdog kwenye hiyo mechi eti kwa sababu anaongoza ligi. Unaongoza ligi kwa alama moja dhidi ya huyo mbabe wako ambaye anakufunga kila mkikutana, ambaye amechukua ubingwa mara mfululizo, wewe ukiwa unamwangalia amechukua ubingwa mara nyingi kwenye historia ya ligi kuu ya Tanzania bara kuliko wewe. Uwezi ukawa mkubwa mbele ya Young Africans. Tanzania nzima hakuna klabu ambayo ni kubwa zaidi ya Young Africans, aidha kimafanikio kwa maana ya kuchukua mataji na hata kimaendeleo. Utawagundua kuna namna ambavyo Young Africans wameji-establish ni wakubwa kuliko Simba. Simba wamekuwa na upepo tu wa miaka ile ambayo wameingia robo finali ya kombe la kimataifa, kwa maana klabu bingwa mara nyingi ndiko ambako wameweza kuchukua nafasi ya utawala wa Young Africans, lakini unapowakutanisha wao sasa pound to pound, mmoja kwa mwingine, Young Africans obvious yuko juu ya Simba. Unaanza na Yanga, Simba afu wengine wanafuata. Namna ya kumsoma mtu, Elie Mpanzu anaweza kumchekecha vyovyote vile Kibwana anavyotaka, anaweza kumchekecha vyovyote vile,
Huenda Elie Mpanzu akaimbwa sana kwenye hiyo mechi namna ulivyoongea.
ndo atakuwa shujaa na huenda akawa Man of the match kama ataamka vizuri, atakula vizuri. Yani kila mchezaji asirogwe, afanye kazi yake kama ambavyo Mungu kampa kipaji. Elie Mpanzu ni man of the match kwenye dabi, man of the match kabisa.
Shukrani sana Farasi wa Vita.
Bana, shukran sana Singano. Watu waendelee kufuatilia Sanga TV na kufurahia mengi ambayo tutakuwa tunafanyiana mahojiano, lakini hadi msimu unaisha, Simba bingwa.
Shukrani.
Asante.